Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Afrika kama unavyoweza kuona hapo, vibe kubwa kubwa kwelikweli. Huu ni uwanja wa Chamazi, Azam Complex, ambapo wameweza kucheza mchezo dhidi ya Geita, ambapo mchezo huu ulionekana mgumu kipindi cha kwanza, kwani Dar es Salaam Afrika ilitoka kuna mapumziko ikiwa imeongozwa bao 1-0, lakini baada ya mechi hiyo kurejea kipindi cha pili, Dar es Salaam Afrika ilionyesha uwezo wake kwa kutundika Geita Gold magoli 3-1, magoli hayo yakifungwa na Mzize, kijana ambaye machachari kabisa, lakini pia goli nyingine likifungwa na usajili mpya Dar es Salaam Afrika Kennedy Musonda pamoja na Morocco. Hao ndio waweza kubadilisha matokeo na kufanya ubao usome 3-1. Dar es Salaam Afrika sasa haishikiki katika ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League, kwani kama unavyoona sasa imebaki michezo kadhaa na Dar es Salaam Afrika akishinda michezo kama mitatu minne vibele, tayari moja kwa moja anakuwa anatangazwa bingwa wa ligi kuu ya NBC, ambapo atakuwa amechukua sasa mara mbili mfululizo. Kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kuanza katika mchezo huo kama vile Fiston Mayele ambaye yeye aliweza kupumzishwa kutokana kwamba kuna mchezo ujao wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hivyo hajaweza kucheza mchezo huo, kwani kocha Nabi aliweza kupumzisha wachezaji hao ili kujihakikishia sasa wako salama salimini kuweza kucheza mchezo ujao, na wakishinda moja kwa moja atafuzu katika hatua ya robo finali kunako kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Kwa hivyo mchezo huo umemalizika kwa Dar es Salaam Afrika kushinda mabao 3-1 dhidi ya Geita Gold FC. Sisi kama Daily Media hatuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.